Timu yetu ya JKT Queens, wawakilishi wa CECAFA katika mashindano ya ligi ya mabingwa wanawake Afrika, tayari iko katika mji wa Korhogo nchini Ivory Coast kushiriki mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake, mashindano ambayo yanaanza rasmi kesho, na sisi JKT Queens tukiwa katika mji wa Korhogo kwa maana ya kundi A lenye jumla ya timu 4, pamoja na sisi wakiwepo Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini, Atletico FC Abidjan kutoka Ivory Coast na Sporting Club Casablanca kutoka Morocco. Sisi tutakuwa uwanjani kesho kwa saa za Ivory Coast itakuwa ni saa 2 usiku, kwa saa zetu hapa Tanzania itakuwa ni saa 5 usiku, tukicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao tumedhamiria kufanya vyema, mchezo ambao tunataka tuoneshe kwamba tuko Ivory Coast kwa kushindana, kwa kuleta heshima katika timu yetu kisoka, kuleta heshima katika Jeshi la Kujenga Taifa JKT, kuleta heshima kwa nchi yetu ya Tanzania na kuleta heshima kwa ukanda wote wa CECAFA kwamba ni moja ya timu ambayo haikwenda kule isivyo bahati. Ilifika katika mashindano haya kwa uwezo na inaweza. Japo mchezo huo unaonekana kuwa ni mgumu na kwa kweli utakuwa mgumu, lakini sisi tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa kupambana. Tumejiandaa kupata matokeo chanya. Watanzania watusapoti, CECAFA watusapoti, jamii yote katika ukanda wetu wahakikishe wanaungana nasi katika maombi, katika dua njema, ili tupeperushe bendera ya Tanzania vilivyo, tutangaze ukanda wetu wa CECAFA katika mashindano haya kwa mafanikio. Double K, kichapo cha kizalendo, kionekane hapa na kiimbwe na kila mmoja. Tumefanya mazoezi mepesi usiku jana katika uwanja ambao tutakwenda kuutumia kwa ajili ya mchezo huo, uwanja wa Amadou Gon Coulibaly ndio uwanja ambao tutautumia, ambao ni uwanja mzuri, una kila aina ya sifa za kuchezewa mashindano haya. Vijana wetu kwa maana ya wachezaji wako katika morali nzuri na wako tayari kwa ajili ya mchezo huo. Benchi la ufundi linaloongozwa na Esther Chaburuma, mshauri wa ufundi ambaye amekuwa Bennett na benchi hilo, Bakari Shime mchawi mweusi, wote hawa wamethibitisha utayari wa kikosi, ubora wa kikosi na namna walivyojiandaa na kujipanga katika mashindano haya kuhakikisha tunafanya vyema na tunarudi nyumbani baada ya mashindano tukiwa tunacheka. Mungu ibariki JKT Queens, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika Mashariki na Kati kwa maana ya ukanda wa CECAFA. Amina.
Weka serious, weka serious, ndivyo kweli. Alokuwa na mpira joki. Twende twende twende, cheza na dabi. Kimbia kimbia ndani. Tabadilishana na mtu. Twende, ongeza pesa. Hey, ongeza pesa yako. Ongeza pesa yako. Ongeza pesa yako. Weka serious basi sasa kundibo. Haja sitaki, ongeza tena pesa yako kundibo. Ongeza pesa yako. Weka pesa yako.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.